Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu wananchi, tumetoa maelekezo mradi wa maji kero ifike mwisho. Wamesema wanataka kumaliza huu mradi mwakani, tumetoa maelekezo ikifika mwaka huu mwishoni mradi huo umeisha, na kama haujaisha hatua zingine za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Kama wamekula hela wateme hizo hela, tujue kimoja, wananchi wapate maji ya kufanyia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Diwani, nikutoe hofu, Chama cha Mapinduzi hatujawahi kushindwa jambo. Tunasema wananchi, Chama cha Mapinduzi hatujawahi kushindwa jambo, na hili haliwezi kutushinda. Lakini nimesikia changamoto yenu ya barabara. Nimeambiwa barabara hii ni mbovu, inahitaji makarabati. Kipindi cha mvua barabara haipitiki. Nimetoa maelekezo kwa TARURA, wanasema naye mkandarasi yuko site. Mvua kama unavyoona zinanyesha, wananchi wanateseka. Haya, huyo mkandarasi ambaye yuko site afanye haraka, amalize mradi kwa wakati, wananchi wapate nafuu, waende sehemu moja na nyingine. Kama tunao wakulima, wakina mama wanafanya biashara, wafanye biashara kwa amani na kustarehe. CCM oye! Barabara oye! Sasa ndugu zangu, nitaka niseme pia kuna swala la TASAF. Swala la nini?
La TASAF.
Jamani, nimekuja nimetumwa na Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Wanawake, imeniwekea mafuta, imenipa gari. Sijaja kuuza sura. Nina listi ya wanachama wa TASAF ambao mpaka leo hawajalipwa. Na ninaweza nikawataja hapa, niwataje nisiwataje?
Sema, sema usiogope, sema. Sema usiogope, sema. Hatuogopi mageuzi na yaje.
Kutoka kijiji cha Kisesa Sauna. Ndio. Sauna we. Mamangu Amina Selemani Funga. Nina mamangu Amina Swalehe Michande. Nina mamangu Hadija Hasani Salim. Nina mamangu Mwajuma Usaninga. Nina mamangu Mwanaisha Muhammad Saidi.
Ndio.
Nina Safi Saidi Maege. Nina Saidi Hamisi Godero. Nina Zainab Maulid Kusa. Nina Zainab Abdalla Kisudi.
Ndio.
Hii ni kwa kijiji hiki.
Sawa.
Na Mwanaisha Muhammad alikuwa anapokea akasitishwa, si ndio?
Ndio.
Nimeelekeza halmashauri yenu wawape maelezo ambayo hayatiliwi shaka. Wamejipanga vipi hawa ambao hawajalipwa na TASAF walipwe kwa wakati.
Sema.
Kama kuna mchangamoto ya kimfumo wao watoe elimu na kuwaelewesha. Lakini kingine ambacho kimeelekezwa, wale wote ambao walitolewa kwa sababu wamegraduate. Unajua kugraduate ni nini? Kuhitimu. Warudishwe kwanza, tuwachambue vizuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, hayo ni masuala ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sasa ndugu zangu, kwa sababu mkurugenzi atakuja yeye, chonde chonde wananchi wa Kisese. Mkurugenzi unaniahidi na naomba ufike hapa tarehe 27 ili iwe ni hiyo siku ambayo tumemwelekeza mkandarasi wa tenki ya maji kule kwenye chanzo cha maji aanze ujenzi wa tenki mara moja, na ndani ya siku 21 awe amemaliza, wananchi hawa wapate maji. Ukifika siku hiyo, anza kwanza na kukagua mkandarasi amefika. Hiyo ndio hiyo ajenda yako ya kwanza mkurugenzi. Fanya hivyo, alafu ukishajua mkurugenzi amefika hajafika, naomba nipate taarifa mara moja. Na nikijua yupo nitafurahi, nitakuja kidogo juice. Nikijua mkandarasi hayupo nitachukua hatua za ziada. Baada hatua nitakazochukua tusilaumiane jamani. Lakini hatuwezi kuruhusu watu wachezee hela za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anahangaika, anatafuta hela kwa kuuguliwa na wananchi wake. Sasa wataalam, tusikwamishe jitihada za Mheshimiwa Rais kuwaletea maji wananchi wa Kisese, wananchi wa Kondoa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.